Jomo Kenyatta Jr. Serikali imeharibika hadi Kenyatta amefufuka.
Ai. Ai, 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 ai.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Who were just elected the other day as a very popular government. Where did the rain begin to beat us?
Kasongo, Ni ukweli ulifika bei ya ODM?
Eh? Kwani mnafikiri Singapore tutapika namna gani?
Na si wewe ni mjanja, kama ulifika bei mbona hawa watu wanalia?
Hawalii kwa sababu ODM imekwisha. Kasongo amekataa kutoa balance.
Salale.
Riggy G tulia, hata unajua tulikuwa tunaongelelea nini.
ODM Ruto alinunua kwa Oburu.
Mimi siwezi kununuliwa.
You are a betrayer.
Na Riggy G uko na evidence Oburu alinunuliwa na Kasongo.
Mimi nitapeleka yeye kotini aseme huko Oburu amenunuliwa na pesa ngapi.
Unajua huyu Riggy G akikwambia bibi yako ako na mimba, wewe unaanza kununua Pampers.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
We acha kina Oburu wakatae, UDA itawameza hawataamini.
Seme nisiseme. If you try to swallow our party, your stomach will burst.
Na kama Oburu anasema Riggy G hajui kitu anaongea, na Sifuna je?
Ruto ameingia ndani ya ODM, ameingia mpaka kwa bedroom.
Ile kitanda mulitandika mulalie.
Na wale walimfungulia mlango wa bedroom mnawajua.
Ng'ombe ya wapiti.
Kasongo, Ni ukweli venye Sifuna amesema umeingia ndani ya ODM mpaka kwa bedroom?
Eh? Most of the stories in social media is not correct. Most of it is fake.
Na huyu Kasongo tunakuambia usitoke Italy tafadhali. Fika kwa Pope akuombee upunguze uongo.
Riggy G tulia, tulikuwa tunaongelelea mambo ya ODM. Jua unajonga kila kitu, amesema atalipa balance lini?
Amesema ndio nitoe balance, lazima mtoe Sifuna.
Hatufukuzi mtu
until you remove Sifuna na muweke Ababu.
Hatufukuzi mtu kwa chama.
Sasa Ababu anangoja kuwa Secretary General ya ODM.
Tukifika next year 2027, chama chetu ni lazima itakuwa kwa power, itakuwa kwa power either alone au with other parties.
Ati?
Tumeamua kufungua portal. Wale wote ambao wanataka kugombea viti ya ubunge, MCAs na viti vyote hata ya presidency.
Ala, ala, ala.
Simu utakuwa unakuwa unapiga free of charge, simu haitakuwa inakatika.
I will not sign the 2024 finance.
Unajua Kasongo na shetani ni kitu kimoja. Ni watu ya giza.
Kasongo, Mbona bei ya mafuta Uganda iko chini kushinda hapa kwetu?
Eh?
Ile cartel ya ufisadi iko pale ndio inasababisha bei ya mafuta hapa Kenya kuzidi bei ya mafuta Uganda.
Shut up.
Na si ni wewe rais unafaa kudeal na hao makatel, ama unataka turudi maandamano?
Kama mtu anataka maandamano, aanze na yeye mwenyewe, bibi yake na watoto wake wakuje kwa maandamano.
Tuesday, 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 tunarudi uwanjani.
Na Riggy G alituambia tukoona nikaa kojaba.
Mimi siongeagi tu namna hiyo. Juzi nimesema mafuta itaongezwa shilingi 40, kweli ama uongo? Riggy G akikwambia bibi yako ako na mimba, uende ununue diaper.
Shida inasumbua hii nchi ni wizi kila kona.
Afadhali jameni, tubadilishe sheria ikuwe wizi ni legal. So that kila mtu aibe yake kidogo kidogo.
Salale.
Yaani hapa Kenya kuna project inaweza fanyika bila wizi.
Hii Kenya imeibiwa, hata hii Kenya iko na nguvu.
We.
Ile wizi iko kila siku. Every day wanaiba 3 billion.
Kuniwekelea mambo ya uongo. Kuniwekelea mambo ya uongo.
Inaonekana Kasongo ameshindwa na kazi, tukisema one term asilalamike.
Kuna rais amewahi enda term moja Kenya.
Huyu atakuwa wa kwanza.
Hatutakubali kufunga virako Nairobi kuja reserve. Hapana.
Venye Kasongo amelemewa.
Hata wakati Kibaki alipata shida, si alifanya ukarabati mpaka akarudi kwa kiti.
By the way, na nini ilifanyikia wale watu walinda tumbo?
Wale wengine walituambia wanataka power, saizi hawataki power, wanataka respect.
Yenyewe wamenyimwa, saizi wanaongea in tongues.
Huyo mtu mi naona wewe Duale, andikisha hawa kwa SHA tuwasaidie waende hospitali.
Mimi nakwambia kama baba bado angeishi, 60% of this government ingekuwa ODM.
Leo hata nikiwaona hivi, hata nikiwaona hivi tu najua tu ni njaa tu inawasumbua.
Nakwambia upuzi ambao uko Kenya ni mwingi sana.
Tusaidie rais akuwe two term.
Mapema ndio best.
Hatupigani vita wenyewe, tunapiganiwa na baba.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
These people out here are tired. These people are tired. I was crying this morning today because we are messing up a good thing. We are messing up this country.
Kusema ukweli, Wakenya wamelemewa na gharama ya maisha.
2027 inaweza kuwa shida.
Mimi sitaki 10 saa hii.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Hiyo yote ni uoga. Watu wawache uoga wakuje kwa kiwanja.
You are a betrayer.
Sijui ni nani anaweza tutoa kwa hizi shida tuko saizi.
If you trust me and give me that opportunity, I will not let you down.
Wetoka hapo, shut up.
We na Kasongo hakuna tofauti, ni baba tu angetutoa kwa hizi mashida.
Waswahili husema ati mti kuu ukianguka wana wa ndege huyumba.
Watu tuliochua nao wanataka tu power.
Kama wenzangu hawataki, mimi nataka. Iko siku wataniita rais sasa nali Joho.
What did you say?
Kijana ako na utoto mingi bado komaa.
Mahali imefika hakuna option nyingine.
Tuna option next year. We must re-elect President William Ruto.
I want to tell you, Soprano.
Who are you talking to?
Kama rais ameniambia nimsaidie.
Sasa ni nani?
Si rais amesema hii watoto wamalizwe, nitawamaliza.
Shida inafanya tuseme Kasongo must go ndio hii hapa.
Tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Ai. Ai, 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 ai.
Sikutetea Kasongo ni ngumu, na hata sio hiyo peke yake, high taxation bado inaumiza Wakenya.
Ubaya hii gava inataka kutax kitu yenye hata haijakusaidia kujenga.
Si ndio maana Kasongo alikuwa anaitwa Zakayo.
Hata kama niliitwa Zakayo, kwani nimekufa?
Kwa nini wewe unasumbuka? Madeni yako Yesu amekulipia. Shuka Zakayo, bibi harusi, leo nitakula. Hiyo mmependa sana hiyo.
Hata Kasongo akasirike lazima kuwe one term.
Kutoa William Samoei kwa kili 2027 inataka mahesabu. William ni smart, huyu jamaa ni smart kwa akili. Saa hii anapiga hesabu ya 2032.
We.
Kasongo.
Eh?
Hii mambo Moshi wana hawa anasema ni ukweli.
Kuniwekelea mambo ya uongo. Kuniwekelea mambo ya uongo.
Tusaidie rais akuwe two term.
Mapema ndio best.
Fuck it. Hatupigani vita wenyewe, tunapiganiwa na baba.
Mimi naye kwa sababu ya kusaidia Kasongo akuwe two term, munitoe.
Hapana tishwa, hapana ogopa. Unaogopa nini?
Kamawe. Weka mawe. Mbaya.
Be fearless, be fearless, be fearless, be fearless. Serve this nation.